Na utumie kwa kile kitu kinaweza kufaa.
Mipango ya kuandaa tamasha la mashairi ya Afrika Mashariki imeanza rasmi na kuweka mazingira katika yatakayoweza kulenga kuhakikisha vijana katika ukanda wa Afrika Mashariki wanaweza kubuni sera zitakazoboresha maisha yao ya baadaye. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa tamasha hizo Godfrey Emoja, mada ya mwaka huu italenga kuhakikisha vijana wanachukua nafasi yao katika utawala na kuangazia kilio cha hadhara kwa vizazi vijavyo vya Afrika Mashariki. Uamuzi wa kuandaa tamasha hii jijini Kisumu inaashiria kuwa hatua zimepigwa na ugatuzi kubuni mandhari bora ya kukuza talanta miongoni mwa vijana.
As a county, if you look at what we do just to support the young people, when you talk about employment opportunities, we do not have those opportunities to make sure that everybody is in the office. But the spaces we get when we partner with different organizations, we ensure that we let our young people know that this opportunity exists and you can take advantage of it. And I think that is why we are so proud to support the East Africa Poetic Hour Battle.
Our drive is also to build a networking opportunity for corporates in Kisumu and brands that align their commitment to supporting the arts.
This year is proving to set the standard higher by talking to the youth and their position in governance, with our theme being from plate to the policy table. It is simply a conversation on proactive participation as we define and change what governance means to the youths of East Africa.